Hivi umeshawahi kuambiwa kwamba aisee wewe ni mpole sana kazini? Aisee wewe ni mpole sana. Umeshawahi kuambiwa hivyo? Au labda wewe ni ule mfanyakazi ambaye labda ndo huwa unanunua vitafunwa kila siku ofisini, au wewe ndio yule ambaye unajitolea kufanya hivi, kufanya vile, kuandika ripoti, kuandika muhtasari, kufanya mambo tofauti tofauti madogo madogo kama hayo. Huenda wewe ni aina ya mtu kama huyo, labda unawahi kazini, wewe ndio wa mwisho kutoka kazini, una sometime mpaka unalala kazini au sometime mpaka weekend upo ofisini unafanya vitu kama hivyo. Sasa hiyo sio sifa nzuri honestly. Kwa nini inakuwa hivyo? Hiki kitabu kinaitwa kwamba Why Nice Girls Don't Get the Corner Office. Corner office maana yake ni ile ofisi ya juu kabisa kwenye kampuni au kwenye taasisi. Tunaweza kusema kama ni kama ofisi ya CEO au ofisi ya mkurugenzi au ofisi ya manager au ofisi ya mtu yeyote mkubwa katika sehemu yako ya kazi. Hiyo ndio inaitwa ni corner office. Sasa kwamba kwa nini nice girls, nice girls maana yake ni wadada wapole. Kwamba hawapati, ni kama hawapati promotion kutoka kwenye ofisi za juu. Yaani kwamba au kwa lugha nyingine tunaweza kusema kwamba kwa nini hawapandishwi cheo wasichana wapole, wadada wapole, kwa nini hawapandishwi cheo kutoka kwenye hizi corner office? Sasa hii kitabu kinatupa hiyo breakdown na tukichambue kidogo ili tuweze kupata kwamba ni kitu gani kimo ndani yake, tujue kwa nini kwamba wasichana au wadada ni ngumu sana kupandishwa vyeo kutoka kwenye hizi corner office. Unajua naturally au tuseme kitamaduni msichana jinsi anavyolelewa, msichana amelelewa kwa ajili ya kuheshimu, kuobey wengine, kuwa na subra. Mdada amelelewa aweze kuheshimu wakubwa, kuwa na subra, lini kitu kitakuja na vitu kama hivyo. Sasa sheria za kikazi huwa hazitambui hilo. Sheria za kikazi zenyewe zimekuja katika struggle au competition ya kitaaluma au competition ya uwezo, tuseme competition ya kiuwezo. Sasa mdada anapokuwa ameanza kazi zake ofisini, anakuwa na ile dhana ya kuobey, anakuwa na ile dhana ya kuwa na subra, anakuwa na ile dhana ya kufanya wema ili wengine wamuone na waweze kumrecognize. Kumbe kazi huwa haitaki hivyo. Sasa bahati mbaya kwamba mazingira ya kazi huwa upole haichukuli kama adabu au haichukuli kama ni credit, lakini upole unaonekana kama vile ni unyonge. Yaani katika kazi upole ule, ile calmness kikazi inaonekana ni unyonge au uwezo mdogo wa kumonita mambo. Hiyo ni bahati mbaya sana. Sasa kuna makosa manne hatari. Kuna makosa manne hatari ambayo wadada huwa wanayafanya. Kitabu kinaweza kisibezi kwa wadada, lakini hata kwa wakaka pia, lakini tunachukua ile general motive kwamba inaweza kuwahusu wote pia. Kuna makosa manne sana ambayo yanaweza kusababisha wewe usipande cheo. Unajua unaweza ukawa unafanya kazi kubwa sana ofisini, unajituma, unafanya kazi nyingi, unafanya vile vile, labda wengine wako weekend, wako viwanja huko, wewe upo kazini, wewe uko ofisini unafanya kazi. Sasa mwishowe ikatokea kikao labda whatever, alafu kashangaa unaopandishwa vyeo ni wale wengine ambao hata hawafikii nusu ya uwezo wako wa kufanya kazi au hawafikii hata nusu ya ile jitihada yako uliyokuwa unaionyesha. Unaishia kushangaa, why this, inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje? Sasa ngoja tupitie makosa manne, halafu tutakuwa tumepata kitu kwamba tujue kwa nini ni ngumu sana kwa watu wapole. Nisiseme tu wadada, japokuwa kitabu kinahusu wadada, lakini tujue kwa nini ni ngumu sana kupandishwa cheo. Kosa la kwanza kazini ni kulainisha maneno yako na kuomba radhi kupitiliza. Yaani ile kulainisha maneno na kuomba radhi kupitiliza. Kwanza, samahani bosi, samahani hiki au niko na nimefanya hivi, niko na tunajaribu hivi au nadhani kwamba nadhani tukifanya hivi na vile au samahani, naomba nisamehe. Unajua maneno kama hayo. Au unaweza kutokea kwa mfano ni kwenye kikao, si ndio? Alafu labda ukanyosha mkono labda una wazo au una opinion unataka utoe, alafu ukaanza kusema, "Jamani, samahani, nina wazo hapa, lakini linaweza likawa la kijinga, lakini nilikuwa nafikiria uma vitu kama hivyo."
Maneno yako. Sasa maana yake unatanguliza, yani una prioritize weakness, udhaifu wako, kwamba yani kwanza wewe mwenyewe unakuwa umeshadharau kitu, yani wewe mwenyewe unakuwa umeshadharau wazo ambalo unaenda kulitoa hata kabla hujalitambua, hata kabla hujalitoa, yaani kama unakuwa umeshalidharau, umeshalishusha viwango. Kwa hata wale wengine watakuwa kwa namna watakuwa na undergrade mawazo yako kwa sababu ya nini? Maneno ambayo unatamka wewe. Kila kitu ni kila kitu samahani, kila kitu nilikuwa najaribu, kila kitu nilikuwa nadhani, kila kitu yani you know. Kwa hiyo sio hivyo, inabidi tutaona jinsi ya kufanya, lakini hili ni kosa kubwa sana kulifanya. Hili ni kosa. Lakini kosa la pili ni kufanya kazi za ndani ya ofisini. Wadada uko ofisini lakini yani upo ofisini lakini unafanya kazi za house girl au kazi za nini, kama kazi za ndani ofisini hapo. Kwa labda wewe unaweza kuwa ni una position kwenye idara au wapi, lakini wewe ndio unakuwa unaosha vyombo, labda wamekunywa chai unakusanya vyombo, labda hivi na vile unasaidia, wewe umeandika ripoti, umefanya hivi, mtu amekuja hapa nisaidie hiki, unamsaidia, wanisaidie kufanya hiki, unamsaidia. Yaani wewe ndio kama umekuwa kama beki tatu pale. Sasa hiyo inakuwa undergrade. Kwa wale staff wengine wote wanakuwa na huyu hapa ukitaka kitu hana shida, unampa anakusaidia, anafanya, unampa tu anafanya, anasaidia. Yaani hivyo. Kwa mtu anaweza akaja akakwambia fanya hiki, akakutuma hiki, ukafanya. Kwa hiyo yaani wewe unakuwa kama vile ndio umekuwa house girl pale ofisini. Hiki kitu kinakuwa undergrade. Kwa hiyo ni ngumu sana wewe kuwa promoted kwa sababu tayari mazingira yameshajengeka kwamba wewe ni mdogo, uko chini ya watu wote. Hiki ni kitu kingine cha kuepuka sana. Lakini kosa la tatu ni kuomba ruhusa badala ya msamaha. Umeona? Kuomba excuses badala ya kuchukua hatua ni kosa kubwa. Unajua wadada wengi wako emotional. Yaani wako emotional na incidences za kiofisi. Unajua hii jambo lipo kwa kila mtu. Unajua kila mtu ambaye yupo kazini anaogopa sana kupoteza kazi. Anaogopa sana kupoteza kazi. Sasa inapotokea kosa lolote labda amelicommit kwa kujua au kwa kutokujua, anakuwa na ile hali ya kujihami. Okay? Anakuwa na ile hali ya kujihami. Sasa ile hali ya kujihami kwa ajili ya kutengeneza protection. Okay? Sasa unaweza kuwa uko emotional kujikinga kwamba unajua kujitetea, excuses. Sasa hiyo haisaidii, lakini kitu ambacho kitakuongezea credit ni kuonyesha uwezo wa kuwa accountable. Ndio umefanya kosa, ndio kosa limetendeka, si ndio? Kwa bahati mbaya au vinginevyo, lakini umelikabilianaje? Yani umelikabili kivipi? Umelimaliza kivipi? Sasa ukishalikabili vizuri italeta matokeo. Unasema huyu amefanya kosa, amefanya hivi, kwa kweli imeleta matokeo safi sana, inakuongezea credit. Kwa hiyo wadada wengi wanaogopa sana kuvunja sheria, yaani wanaogopa sana kuvunja sheria. Sasa kitu hicho kinawafanya yani watembee kama yani mtu aweze kufanya chochote bila kuruhusiwa, kitu kingine kibaya sana. Kwa hiyo unakuta uko pale ofisini unaogopa kujaribu hiki, unaogopa kujaribu hiki, unaogopa kujaribu hiki kwamba hivi nikijaribu hiki afu nikakosea, bosi atasemaje au watu watasemaje? So utasema kwamba sijui. Umeona? Kwa hiyo mtu anasubiri aambiwe fanya kile, fanya, yaani aagizwe kwamba fanya kile, fanya kile, fanya kile. Sasa hapo unakuwa hauwezi kuapply ubunifu wako, kitu kibaya sana. Kwa hiyo ile potential yako haiwezi kaonekana, haiwezi kaonekana. Lazima ufanye, fanya, umeona, apply ubunifu wako, apply maarifa yako, leta vitu vipya, watu waone matokeo. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ni mwoga wa kufanya kila kitu akiogopa kuvunja sheria, atakuwa amejifungia ndani ya cage ambayo itamzuia nuru yake isiweze kuangaza. Hilo kosa lingine. Okay, usisubiri kufanya kitu mpaka uruhusiwe. Usisubiri kwamba ruhusa au usisubiri kuambiwa kwamba fanya hiki. Hapana. Sasa kitu kingine ni kwamba, kosa lingine kwamba ni kufanya kazi kwa bidii na kutegemea watu watatambua wenyewe. Kama unasema kwamba ngoja nifanye kazi Watu tu wataniona jinsi ninavyofanya kazi, watu wataona jinsi ambavyo napambana, jinsi ninavyojituma, jinsi ninavyofanya hivi. Hapana, hiyo hai make sense. Fanya kazi kwa muda uliopo, kapumzike. Umeona, kuna wengine wanakuwa wa kwanza kufika ofisini na wa mwisho kuondoka, ukidhani kwamba ni sifa. Hapana. Au wengine ni weekend, wako weekend kule kuenjoy, wako weekend na boss, wako weekend wameenda vacation, yeye yuko kazini, yuko ofisini, anasugua benchi, yuko busy na madocument kazini na mafaili. Wenzake wako weekend wanapumzika, wana enjoy, akidhani kwamba ni nini kazi yake itaonekana, kumbe hapana, hapana kabisa. Kwa hiyo hilo ni kosa lingine ambalo inabidi wadada waliepuke. Kwa hiyo kama ni mapumziko, pumzika, kama hivi na vile vile vile, kuwa karibu na, kwa mfano nikupe mfano, wewe upo kazini, si ndio? Wewe upo ofisini, tuseme ni weekend, wewe upo kazini, uko ofisini unapiga kazi, upo busy na mafaili, alafu wenzako wako weekend na boss, wako weekend na boss, wako kule wana enjoy, wanakunywa, wanakula, okay. Wao wana socialize naye kule, wewe upo ofisini. Manake kwa hali hiyo wao ndio wako karibu na boss kule, wewe uko mbali na boss. Kinachotokea ni kwamba hata kama ikitokea project ikaja, ni wapi, yani ni watu gani ambao boss atawachukua kwenye hiyo project mpya? Lazima ni wale ambao ulikuwa na socialize nao weekend. Wewe umejifungia ofisini, hautambuliki, hakujui yani. Yaani anakujua lakini ile struggle yako haionekani, haioni. Okay. Kwa hiyo socialize na kufanya vitu kama hivyo. Ukizingatia hayo, lazima utapata promotion au utaonekana na utakuwa utatambulika, juhudi zako zitatambulika na utazingatiwa katika promotion ambazo zinaweza zikatolewa na hii corner office au office ya boss. Kwa hiyo critical words, mambo ya kusahihisha ni yale sana kujidharau, kwamba ninadhani, unajua nilikuwa najaribu hiki, nafikiri, nadhani, samahani, nisamehe. Haya maneno yafuta kabisa, umeona, yafuta kabisa. Kwa inabidi useme kwamba jamani, msimamo wangu ni huu, tufanye hivi, au mimi nimetafakari na kuona kwamba jambo tukilifanya hivi na vile, ni kweli, unajua unakuwa straightforward, yaani maneno yako yanakuwa straightforward, hakuna ubabaishaji au hali fulani ya kutokuwa na uhakika na kitu ambacho nakifanya au kukizungumza. Kwa hiyo huu ni ujumbe muhimu sana kwa kitabu. Kama ukihitaji kukisoma chote unaweza kukitafuta ukakisoma chote, lakini hii ni overview ambayo nimekudokezea. Yaani kitabu kizuri sana kwenye maisha ya ofisini. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Subscribe, tuende pamoja katika vitabu vingine, tuende kujifunza kwa pamoja kila siku. Asante sana.